Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hatari sana kwa mkulima kukopa fedha kwa ajili ya uzalishaji na baadaye akawekewa vikwazo katika uuzaji wa mazao yake. Hii ni kinyume na misingi ya biashara. Jambo hili ndilo lililotokea kwa wakulima wa mahindi, kahawa, korosho na pamba kwa kuwalazimisha kuuza kwenye ushirika badala ya kuuza kwa makampuni binafsi kulingana na ushindani wa bei inayotolewa baina ya makampuni hayo. Naomba nirudie mwenyekiti, eneo hili. Ni hatari sana kwa mkulima kukopa fedha kwa ajili ya uzalishaji na baadaye akapewa vikwazo katika uuzaji wa mazao yake. Hii ni kinyume na misingi ya biashara. Jambo hili ndilo lililotokea kwa wakulima wa mahindi, kahawa, korosho na pamba kwa kuwalazimisha kuuza kwenye ushirika badala ya kuuza kwa makampuni binafsi kulingana na ushindani wa bei inayotolewa baina ya makampuni hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mpango wa maendeleo wa taifa 2019-2020 ukurasa wa 56 kuhusu benki ya uwekezaji TIB kuwa imetoa mikopo kwa sekta ya kilimo yenye thamani ya shilingi bilioni 698.6, lakini kwa taarifa ya benki hiyo iliyotolewa kwenye kamati ya PAC inaonyesha kuwa benki inadai mikopo chefuchefu kiasi cha shilingi bilioni 230 milioni 269 laki tano ishirini na sita elfu mia tisa thelathini na mbili pointi mbili nne yenye dhamana zenye thamani ya shilingi bilioni 550 milioni 832 laki moja elfu sabini mia nane thelathini na tatu, na hivyo kuifanya benki hiyo kuwa na mikopo chefuchefu ya asilimia 35 kwa Disemba 2016 na 2015 asilimia 14, ikiwa ni ongezeko la kama asilimia 150. Kiwango hiki ni kikubwa sana kulinganisha na kiwango kilichotolewa na BOT kuwa mikopo chefuchefu cha asilimia 24. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii ya benki, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie kipengele hiki hapa. Ukiangalia mpango wa maendeleo wa taifa 2019-2020 ukurasa wa 56 kuhusu benki ya uwekezaji TIB kuwa imetoa mikopo kwa sekta ya kilimo yenye thamani ya shilingi bilioni 698.6, lakini kwa taarifa ya benki hiyo iliyotolewa kwenye kamati ya PAC inaonyesha kuwa benki inadai mikopo chechefu kiasi cha shilingi bilioni 230.6 yenye dhamana zenye thamani ya shilingi bilioni 550.8. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie baadhi ya mazao, nianze na zao la pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la pamba ni zao ambalo limelimwa na wakulima wadogo kati ya 350 hadi 500,000 katika wilaya 49 za mikoa 17 Tanzania bara. Japo kuwa asilimia 80 ya pamba yote inalimwa katika mikoa minne ya Simiyu, Shinyanga, Singida na Mwanza. Hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa bodi ya pamba ndugu Marco Mtunga wakati akitoa taarifa kwa wadau wa pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto mbalimbali za zao la pamba zimekuwepo kwa kipindi kirefu na serikali imeshindwa kuzitafutia ufumbuzi. Kambi rasmi ya upinzani inasema kuwa mustakabali wa kilimo biashara upo katika soko la mazao na bidhaa za kilimo, ambapo wakulima na wanunuzi wataendesha shughuli zao za kibiashara katika mazingira yanayotabirika na kwamba wakulima wanaweza kupata bei nzuri kwa mazao yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kidogo kuhusu zao la kahawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kahawa ni zao la biashara linalolimwa hapa nchini katika mikoa ya Songwe, Njombe, Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, Ruvuma, Kagera, Tanga, Iringa, Morogoro, Kigoma, Manyara na Mwanza, Rukwa na Mara. Inakadiriwa kuwa jumla ya eneo la hekta 265,000 ndilo linatumika kwa ajili ya kilimo cha kahawa aina ya Arabica na Robusta ambazo ndizo zinalimwa sana hapa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni nchi ya nne kwa uzalishaji wa kahawa Afrika baada ya Ethiopia, Ivory Coast na Uganda, ambapo kila mwaka huzalisha wastani wa tani 46,000 hadi 60,000, huku mkoa wa Kagera ukizalisha takriban tani 12,131.